Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wangu wa Shine Skills, karibu tena katika chaneli yako. Siku ya leo nakuletea ile list ya watangazaji ambao ni wazuri na wanajua kutangaza na hawajawahi kuchuja. Na list yenyewe ni hii hapa kama ifuatavyo. Lakini kabla sijaendelea, kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe. Mtangazaji wa kwanza ni huyu hapa, anajulikana kwa jina la Millard Ayo. Huyu ni mtangazaji wa Clouds FM. Lakini pia ni mtangazaji ambaye ana chaneli yake kubwa ya YouTube ambayo inafanya vizuri, inajulikana kwa jina la Millard Ayo. Huyu bwana mtangazaji yuko vizuri sana. Na ni mkongwe katika tasnia hii ya utangazaji na anafanya vizuri sana, lakini pia ana sauti nzuri. Mtangazaji mwingine ambaye anafanya vizuri sana na hachuji, huyu si mwingine bali ni Maulidi Kitenge. Maulidi Kitenge bana, huyu ni mtangazaji mkongwe, lakini mpaka saizi kiukweli bado anafanya vizuri. Alikuwa anafanya redio kubwa kubwa, lakini kwa sasa yuko EFM, lakini pia alishaifanyia Wasafi na baadaye akaweza kurudi EFM. Mtangazaji mwingine ni huyu hapa, anaitwa Bidazan au unaweza kumuita B12 B Selection. Basi huyu naye yuko vizuri sana. Alikuwa ni mtangazaji wa Clouds FM, lakini kwa sasa ameweza kuhamia katika redio ya EFM ambayo inamilikiwa na Majizo, na yuko vizuri sana B12. Lakini pia mtangazaji mwingine ambaye katika swala la interview yuko vizuri sana, huyu si mwingine bali anajulikana kwa jina la Lil Ommy, na mwaka juzi aliweza kushinda tuzo ya mtangazaji bora. Huyu alikuwa mtangazaji wa Choice FM, lakini kwa sasa yupo Wasafi na anafanya vizuri sana katika Wasafi katika kipindi kile cha Big Sunday, lakini pia kipindi cha The Switch. Mtangazaji mwingine ni huyo pa ambaye yuko vizuri sana, huyu anajulikana kwa jina la Jonijo. Kama unafuatilia vipindi vya Jonijo basi unaweza kukubaliana na mimi kwamba Jonijo ni mtangazaji ambaye yuko vizuri sana. Kitu cha kwanza, alikuwa ana chaneli yake mwenyewe binafsi aliyokuwa anafanya kazi, anawahoji wasanii, lakini pia akaweza kwenda Wasafi, then akaenda EFM ambako ndo mpaka saizi bado yuko. Mtangazaji mwingine ambaye yuko vizuri basi ni huyu hapa, anaenda kwa jina la Meenaally. Huyu ni mtangazaji wa Clouds FM na Clouds TV. Anafanya vizuri sana Meena, kama umewahi kufuatilia basi jinsi anavyotangaza basi ni kati ya watangazaji ambao wako vizuri sana. Lakini pia mtangazaji mwingine ambaye yuko vizuri basi huyu hapa anajulikana kwa jina la Diva the Boss. Diva the Boss huyu alikuwa ni mtangazaji wa Clouds FM katika kipindi cha Ala za Roho, lakini kwa sasa yuko Wasafi FM, lakini Wasafi TV akitangaza kipindi cha Malavidavi. So yuko vizuri sana katika swala la utangazaji. Kama umewahi kumsikiliza basi unaweza ukawa unakubaliana na mimi. Mtangazaji mwingine ni huyu hapa anajulikana kwa jina la Dina Marious. Huyu naye ni mtangazaji wa Clouds FM, naye yuko vizuri sana katika swala la utangazaji. So ni kati ya watangazaji ambao wana ubora zaidi na wamedumu zaidi katika swala la utangazaji. Lakini pia mwingine ni huyu hapa anajulikana kwa jina la Ahmed Abdallah. Huyu alikuwa ni mtangazaji wa Azam TV katika kipindi cha michezo, lakini aliweza kuhamia Wasafi na sasa yupo Wasafi anatangaza kipindi cha michezo hivyo hivyo kinachoitwa Sports Arena. So yuko vizuri sana huyu kaka kama umewahi kumsikiliza. Lakini pia mtangazaji mwingine anajulikana kwa jina la Dula, anapenda kujiita Dula Planet. Huyu ni mtangazaji wa East Africa Radio lakini pia East Africa TV. Yuko vizuri sana katika swala la utangazaji, na kama unaweza kumfuatilia basi unaweza ukawa upo sehemu moja na mimi kukubaliana kwamba Dula yuko vizuri katika swala la utangazaji. Tunajua wapo watangazaji wengi ambao wanaweza kutangaza, lakini hawa ni wale 10 bora. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kudondosha komenti yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazotoka kila siku. Karibu sana.